Msimulizi anakuambia kutoka jina la kiungo punda mpaka kwenye kiungo fundi, lakini sasa hivi bado kuna watu ambao wanamuita kiungo punda. Mzamiru Yassin mwana wa Selemba, Ikiwemo na wewe.
Ikiwemo na mimi. Yani mimi sitoacha kumuita kiungo punda.
Kiungo punda.
Maana ya punda ni mtu ambaye anaweza kubeba mizigo mizito na mizigo ya watu wengine. Ndio maana halisi ya punda. Na ni mnyama huyo, si ndivyo?
Ah, ni mnyama.
Ni mnyama huyo. Kwa hiyo naweza kuwa Mzamiru ana asili ya unyama katika nafasi yake ya uchezaji katika uwanja wa mpira. Ni mchezaji pekee ambaye wamepita makocha wengi katika klabu ya Simba, hajawahi kukaa benchi kwa dharura labda ya kusema kwamba kiwango wala dharura kusema kwamba hawezi kuendana na mfumo au hawezi kukaa kwenye nafasi ile kwa sababu ya mchezaji fulani anacheza nafasi yake.
Kimeshuka.
Kwa hiyo si rahisi kuona mchezaji katika msimu zaidi ya 10 katika klabu kubwa kama Simba kucheza mfululizo tena katika kikosi cha kwanza ambacho walimu tofauti tofauti wamepita. Ikumbuke wamepita walimu zaidi ya 6 au 7 wamemfundisha Mzamiru na wamempanga katika kikosi chake katika vikosi vyao vya kwanza ambavyo wao walikuwa walimu kwa kipindi hicho. Mpaka sasa hivi Robertinho ambaye anajinasib na kuelezea kwamba staili yake ya mpira ni direct football. Direct football inahitaji watu ambao wanatumia miguu yao kukimbia zaidi kuliko kutumia ufanisi uwanjani. Ufanisi unakuwepo kwa sababu ufanisi lazima uwepo kwa ajili ya kurahisisha mpira kuweza kuonekana kuwa ni rahisi, lakini yeye kama mwalimu, hiyo yani falsafa yake anajaribu kutengeneza watu ambao wanakimbia uwanjani, na Mzamiru pia yupo katika huo mfumo ambao Robertinho anaonekana. Mi especially Mzamiru ni mchezaji ambaye namadmire na huwa namfananisha na N'Golo Kante wa klabu ya Chelsea, kwa sababu nadhani si mtu ambaye anaongea sana uwanjani. Nadhani si mtu ambaye anasemwa sana katika vyombo vya habari kwa sababu labda afungi magoli, labda hayupo katika mitandao ya kijamii mara nyingi akionekana kwamba ana bang na watu maarufu, labda si mtu ambaye watu wapo, yupo midomoni mwa watu, lakini kazi yake uwanjani inasema kuliko vitu ambavyo vinatokea katika vyombo vya habari au vitu ambavyo vinatokea nje ya uwanja.
Hiki sasa ni kipaji.
With no doubt kuhusiana na kipaji, Mzamiru yes ni mchezaji mwenye kipaji, lakini moja kati ya vitu ambavyo mimi naamini watu wengi wanajifunza zaidi kwake au unaweza ukajifunza zaidi, kitu cha kwanza ni discipline, kitu cha pili ni kujituma. Leo amezungumza kuhusiana naye kuwepo ndani ya kikosi cha Simba kwa muda mrefu.
Na amepata A kwenye hizo zote.
Zipo nyakati ambazo hakuwa mchezaji chaguo la kwanza. Hakuwa mchezaji chaguo la kwanza, lakini alikuwa anaendelea kustay kwenye timu.
Ndio.
Nyakati ambazo alikuwa anapata nafasi, utamwona anaingia anacheza. Kuna wakati ambao kulikuwa na James Kotei, kuna Jonas Gerard Mkude, walikuwa wako kwenye viwango vyao bora, chaguo la kwanza, panga pangua. Lakini muda wote ameendelea kuwepo Mzamiru Yassin. Ukimpa nafasi yake, anafanya anachoweza kufanya. Mwisho wa siku akikosekana, humsikia akilalamika, humsikia akipiga kelele. Sana sana atarudi kwenye uwanja wa mazoezi na kujaribu kumshawishi mwalimu kwamba mimi na deserve kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nadhani unaweza ukamwimba nacho sana ni namna ambavyo amekuwa na determination, kujituma, lakini pia namna ambavyo amekuwa na nidhamu. Hana matukio mengi nje ya uwanja, humsikii amegombana na mwalimu, mwisho wa siku ukimweka ndani ya uwanja anafanya kile ambacho anapaswa kufanya. Akiwa na makosa watu watazungumza, lakini kesho na kesho kutwa yake atainamisha kichwa chake chini, atajituma zaidi, na mpaka leo tunavyomzungumza, hususan msimu huu, amekuwa bora sana, sehemu ya muhimu kabisa ya wachezaji wa kikosi cha Simba. Haijaja kwa bahati mbaya, imekuja kutokana na vitu vingi ambavyo nyuma yake ameamua kuvisacrifice na kuamua kuwekeza zaidi kwenye career yake kama mchezaji.